Kwa hiyo ikifikia hapo tutafanya, tukihitaji kujenga kiwanja kipya kama ambavyo tuna mpango wa kujenga ule uwanja wa Dodoma, tutajenga na sehemu zingine tutajenga. Serikali hii ipo kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Kwa hivyo wanamichezo wawe na amani na tuishukuru sana serikali kwamba imekubaliana sasa tufike mahali tuwe na mfuko. Mmeuliza tu hili la miundombinu, lakini kuna wanamichezo wetu wanakwenda kutuwakilisha nje ya nchi. Tunataka nchi sisi tuwe na uwezo wa kuwaandaa wanamichezo wetu vizuri. Kuandaa wanamichezo wetu vizuri sio tilalila, ni pesa. Panahitajika pesa. Kwa hiyo tumeamua sasa tuwe na pesa zetu, tuandae wanamichezo, tuandae vizuri wasanii, tuweke miundombinu ili nchi yetu pia tuwike kwenye eneo hili. Unajua michezo ni biashara. Michezo ni biashara, tuandae wanamichezo wao wenyewe wanufaike na sisi kama nchi tunufaike, lakini pia tujenge utamaduni wa Watanzania kushiriki michezo na kufanya mazoezi. Mmesikia juzi Waziri Mkuu kasema tumerudisha UMITASHUMTA, tumerudisha UMISETA, tunarudisha Shimiyu ambayo ilikuwa imesimama kwa miaka kadhaa. Taifa Cup mwaka huu tumeshaanza maandalizi, matarajio yetu ni kwamba mwaka huu itafanyika. Kwa hivyo ni mambo mengi, serikali ina dhamira nzuri sana kwenye michezo, wala hili halina mjadala.
Umegusa kwenye eneo la michezo ni biashara. Kuna wazo moja ambalo lilitolewa na mwanahabari of course kutoka hapa kwetu anaitwa Daimu Hassan. Alishauri kwamba serikali inaitazamaje swala la kuweka electronic boards uwanjani, ukitoa mabango ya sasa ambayo ya display na kuweka yale ya kisasa zaidi, kwa sababu katika wazo wake alisema ili inaweza kasaidia hata kupata matangazo mengi zaidi ambayo yatakuwa na display katika dimba letu lile kubwa la Benjamin Mkapa.
Hayo ni mawazo mazuri na tumeyapokea serikalini, yalitolewa, tumeshayapokea. Tulianza kuweka yale, hayakuwepo kabla, lakini baadaye yamekuja yamewekwa, yanaongeza mapato, yanapendezesha uwanja na sisi tunaonekana tunaweza tukatumia yale sio tu kwenye kupata mapato, lakini unaweza ukatumia ile pia hata kutangaza vivutio vyetu vya utalii, tukapata watalii wengi. Nchi yetu inataka watalii tufike milioni 5 2025. Kwa hiyo ni mawazo mazuri, na mawazo kama haya tungependa tupate mingi mengi iwezekanavyo. Tusiweke tu Dar es Salaam pale Benjamin Mkapa, tuweke na sehemu nyingine na viwanja vingine, Songea kule nyumbani kwangu, Maji Maji, Mwanza, wapi.